Sababu tano zinazofanya wanawake wa kizazi chetu kuliwa ndani ya ndoa. Ni muhimu sana kufahamu kwamba 90% ya wanawake wa kizazi chetu wanapoingia ndani ya ndoa huliwa nje ya ndoa kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya ujeuri wa wanawake wa kizazi chetu. Ni muhimu sana kufahamu kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana, kwa sababu wanawake wa kizazi chetu wanajeuri. Mfano, anaweza akamfumania mwanaume kwa message au kwa kumsikia anaongea na mwanamke au kwa kumfumania kabisa kwa kufuatilia, na yeye kutokana na ujeuri wake huyo mwanamke akaenda kuchepuka. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanawake kizazi chetu kuweza kuchepuka ndani ya ndoa. Na pia sababu ya pili ni sababu ya tamaa ya fedha za wanaume. Sababu ya tatu ni sababu ya tamaa ya mali za wanaume. Na pia sababu ya nne, kushindwa kujistahimili pale anapomtamani mwanamume. Yaani kwa sababu kila binadamu ana hali ya kutamani mwanamke au hali ya kumtamani mwanaume, lakini kutokana na kizazi chetu cha wanawake huwa wanashindwa kujizuia pale wanapomtamani mwanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanawake waliopo katika ndoa kuweza kuchepuka. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ya tano ni sababu ya kukumbushana viporo na maex wake. Ni muhimu sana kufahamu kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanawake wa kizazi chetu kuweza kubutuliwa nje ya ndoa kutokana na kubustiwa au kuwakumbushia maex wake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa.